Mpendwa, maarifa unayohitaji ili uweze kuishi maisha ya huru hapa duniani. Aina ya kwanza ya maarifa ni maarifa inayohusiana na maendeleo binafsi, yaani elimu ya maendeleo binafsi ambayo inayofundisha kujitambua kwako, kujijua wewe ni nani, kujua kule ulikotoka na wapi unakwenda na ni uwezo upi ambao unaweza, itaweza kukusaidia kuweza kujitambua zaidi na zaidi. Ni aina ya kwanza maarifa ambayo unahitaji, ni muhimu sana kwenye maisha yako. Aina ya pili ya maarifa ni maarifa ambayo inahusiana na elimu ya fedha. Hiyo elimu inakufundisha namna ya kutengeneza fedha pamoja na kuwekeza fedha zako zikuzalishe zaidi, pamoja na kudhibiti fedha zako ili zisiweze kupotea. Aina tatu ya maarifa ni maarifa ya ndoa. Lazima jifunze kuhusiana na ndoa ili uweze kuishi na mwenza wako kwa usalama na wala sio kumnyanyasa. Aina ya nne ya maarifa unayohitaji ni maarifa ya malezi. Lazima uweze kujua namna ya kulea watoto wako ili uandae watoto wako kiakili na namna ya kuweza kuishi katika ulimwengu huu. Kumbuka, ulimwengu unaoishi leo hii haiko ndio ulimwengu ambao watoto wako watakao uishi. Kwa hiyo mfundishe aweze kuwa kiakili, umkomaze, usimwandalie kesho yake, bali muandae kukabili kesho yake. Aina ya tano ya maarifa na ni muhimu zaidi ni kuhusiana na muumba wako. Kumbuka, asili yako wewe ni Mwenyezi Mungu aliyekuleta duniani. Ni zaidi uweze kujifunza kuhusiana na yeye, na hapo ndipo utakapoishi maisha ambayo ni ya uhuru. Kumbuka, adui namba moja wa binadamu sio shetani, bali ni ujinga, alisema Dr. Myles Munroe. Kwa hiyo ni muhimu sana uweze kutafuta haya maarifa ili uweze kuishi maisha yenye utoshelevu. Asante kuwa nami mwanzo hadi mwisho. Kumbuka, ndoto yako inawezekana.